Yaani tulipofikia na hatua iliyopo kwa sasa hivi kwa Stephane Aziz Ki haina haja ya kuficha wala kuenda na kupita kwenye kona kona. Sasa hivi kinachoendelea kujadiliwa na klabu ya wananchi kuanzia wadau, wanachama kwa ujumla ni kuachana na Stephane Aziz Ki ambaye sasa hivi amekuwa ni kama masumbuko kwenye klabu ya Yanga. Hivyo ni nafasi pekee, ni wakati na ni muda sahihi kabisa wa Stephane Aziz Ki kuweza kuthibitisha na kuondoka ndani ya klabu ya wananchi. Ila ni kufahamishe tu kwamba tayari ile miemko na wadau wameshaanza kusema kwamba kuna nafasi ambayo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi anaweza akaipata mwamba Stephane Aziz Ki, kama kilichoweza kumtokea Clatous Chota Chama. Basi mashabiki wengi na wadau wa soka na hata wachambuzi wanaamini kinaweza kikatokea tena katika klabu ya Simba Sports Club kumchukua Stephane Aziz Ki ambaye tayari kumeshaanza kuonekana zile dalili za muhimu sana kwa Stephane Aziz Ki kuweza kupeana ile double like na baadhi ya wachezaji kutokea kwenye klabu ya Simba na hata ile interconnection ambayo inaanza kuonekana baina ya yule wakala wa Stephane Aziz Ki pamoja pia na viongozi wa klabu ya Simba. Hii ni dalili njema sana kwamba endapo atamaliza mkataba au kama Yanga watavunja mkataba na Stephane Aziz Ki, manake asilimia kubwa itakuwa kwa wekundu wa Msimbazi. Hao ndio watakao kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kumsajili na kumchukua mchezaji Stephane Aziz Ki. Kwa upande wako ukiwa kama mdau wa soka na mchambuzi pia wa soka la Tanzania, haswa katika hili linalozidi kuendelea kwa Stephane Aziz Ki kuachana na klabu ya Yanga na kwenda kwenye klabu nyingine, unahisi kwa klabu ya Simba itakuwa ni klabu yake pekee ama itakuwa ni klabu itakayokuwa inamfiti kutokana pia na kiwango pamoja pia na timu yenyewe ambayo sasa hivi imekuwa imeweza kupata combination ya hali ya juu na kupata wachezaji ambao wamekuwa na jitihada kubwa sana. So nafikiri ni kudrop comment zako, ushauri, maoni, ila usahau kuweza kuswitch on subscribe button.